Maandamano yaliyoshuhudiwa hapo jana jiji la Nairobi yamewacha uharibifu mkubwa wa mali ya Wakenya na wafanyabiashara sasa wanalalamikia kadiria hasara. Aidha, baadhi ya Wakenya wanadai kuporwa na wahalifu waliokuwa miongoni mwa waandamanaji. Wito umetolewa kwa serikali kuwa na uwazi katika utendakazi wake ili kuzuia kuchochea maandamano nchini. Mwanahabari wetu Victor Ngaruiya amezungumza na baadhi ya waathiriwa hawa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Madirisha ya maduka yamevunjwa, taa za barabara zikiangushwa, huku wafanyabiashara wakikadiria hasara. Hii ndiyo taswira kamili mjini Nairobi. Kwa baadhi ya wafanyabiashara mjini, kilichoonekana kuwa maandamano ya haki kiligeuka kuwa kaburi la matumaini yao kiuchumi, huku wakora wakivamia maduka na kuvunja vioo kwa nia ya kupora bidhaa.
Wakati huo tulikuwa ndani ya duka, mara sasa tukasikia sasa rabsha, vijana wakarusha mawe. Then what happened, we have to close the shop and then we run upstairs for our safety.
Wengine wanasema maandamano si kosa, ni haki ya kikatiba, lakini wanalaumu wahalifu wanaotumia fursa hii kuharibu biashara na mali ya watu.
But demonstration inatakiwa kuwa peaceful, a peaceful demonstration, and at least hata our politicians wanaweza tusikiza. But ikikuja kwa mambo na destruction, sasa hata the politicians, they don't take us serious.
Kuna mtu ametoka Nakuru, mtu ametoka mahali popote, Kakamega, anywhere. Akifika hapa Nairobi hajajua kama kuna hiyo maandamano. Maandamano ikianza ajua atakimbilia wapi. Hao ndio baadhi ya wale watu ambao wanaumia kwa kuanguka, wanamalizia kuporwa, wengine hata wanadhulumiwa.
Wafanyabiashara hawa sasa wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa kuna uwazi na mawasiliano ya wazi na wananchi ili kukomesha vuguvugu la maandamano linaloishia kwa uharibifu.
Mwananchi hawezi jitokeza nje kwa street kama jambo halijamuhusu. Wanatoka nje sababu hilo jambo limemuhusu, na mtu anapotoka nje anaona anajua kwamba kesho ni mimi.
Kwa sasa baadhi ya maduka haya yaliyoathirika tayari yameanza kukarabatiwa, huku hofu bado imetanda kwamba mtindo huu usipokoma huenda hasara ikasababisha biashara ndogo kufungwa kabisa. Victor Ngaruiya, NTV.